Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wa migodi. Lakini katika changamoto iliyojitokeza ni kwamba wengi sisi ni wachimbaji wadogo, mitaji yetu ni midogo, ambayo mpaka sasa hivi tunang'ang'ana na tunapambana kila kukicha ili kuweza kupiga baruti ili tuweze kupata chochote, hatimaye hata baadaye na sisi tuweze kuwa wachimbaji wakubwa. Kwa hiyo serikali tunachoiomba izidi kutokea mikakati na kutuongezea muda, aidha itupe njia nyingine ya kuweza kutusaidia sisi ya kuweza kujizuia kutokana na hizo changamoto kama ni za hatari migodini, tutumie njia ambazo za gharama nafuu, wasituweke katika huo muda, kwa sababu pia wakitufungia bado inatugharimu. Mwisho wa siku hata ile kuchimba kwa kidogo tayari tunatetereka, na zile ndoto zetu za kuwa wachimbaji wakubwa zina.
Leo sisi ndo tunasema tunaomba mtuangalie kwa makini na muangalie watu vizuri kwa historia ya maisha yao. Hakuna mtu ambaye anataka kukaa wazi, kila mtu anataka kukaa ndani ya fence, na tunakubaliana kulipa kodi na tunakubaliana kujenga, lakini tatizo letu pia ni nguvu zetu ndogo. Jamani, ni uongo au sio uongo? Kweli hakuna mtu ambaye anataka kukaa wazi. Tumejenga kama mafensi miaka 20 30 iliyopita yamebomoka. Tukiangaliwa vifusi tulivyo navyo, tulitoa maudongo. Tatizo kubwa ni miundombinu, na hii miundo ukiambiwa sasa jenga fence. Je, kujenga fence na kushusha shafti utoe udongo vizuri ni kipi rahisi? Kwa hiyo
Mdogo kumlea mpaka anakuwa kati, anatakiwa alelewe kwa kuelekezwa sheria, kanuni na taratibu. Taratibu tutafika. Kama mtu angekuwa na milioni 20, 30, aanze kuchimba mgodi, atakuwa sio mchimbaji mdogo. Lakini mtu anaanza kama nyinyi serikali mmemtambua kwamba huyu ni artisan, hana leseni, anachimba kwa sururu, lakini serikali ya Magufuli imeamua kumtambua na imesemekana na waziri ametutamkia, huyu mtu anatakiwa alelewe. Kumlea mtu ni kumfundisha na kumpa taratibu azielewe. Amepata, anapewa hatua ya pili. Mimi nafikiri tuwe kitu kimoja.
Mle pana leseni karibia ukuta mzima, kila sehemu ikanyaga na leseni ya mtu, na zimetolewa miaka kuanzia nadhani ya 80 wakati wanagawa vitabu ile kamati ya ugawaji. Ni muda mrefu sasa zimetolewa. Kwa hiyo mle ndani ya ukuta karibia kila sehemu pana leseni. Na ukiangalia utaratibu wa leseni, maanake upewa leseni uchimbe. Kwa mtu lazima akipewa leseni anaanza operation. Kwa hiyo ingetokea wakati wanagawa leseni miaka ya nyuma wakaanza uchimbaji, kulikuwa na wachimbaji karibia 800 mle ndani, kila mtu na uchimbaji wake, ingekuwa na migodi 800 anafanya kazi. Lakini kwenye masuala ya uchimbaji unafahamu, unaweza ukatoa leseni 100 zikachimba 20. Sote unakuta wakati mwingine kuna 2013 nilikuwa Ruangwa kule mkoa wa Lindi kule kwa waziri mkuu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.